Habari za muda huu wapendwa na watazamaji wa channel yetu ya YouTube. Majina yangu ni George John Mobe na ninakusalimu kwa jina la Yesu. Muda huu ninao ujumbe kidogo sana ambao nilitamani kuweza kushiriki pamoja na wewe. Katika ulimwengu huu wa mwisho tunaishi wakati ambao ni wa kufunga historia ya ulimwengu huu. Na katika kufunga historia ya ulimwengu huu, Mungu anao watu wake wa pekee. Na watu wa pekee ambao Mungu anao sasa katika ulimwengu huu wa leo sio wengine, wanaitwa the Seventh Day Adventist, yani Waadventista wa Sabato. Na Waadventista wa Sabato Mungu ametupatia utume, ametupatia utume wa pekee sana, na ametupatia ujumbe wa leo, present truth, ya kupeleka kwa ulimwengu. Na hali ya dunia ambayo imefanya Mungu mpaka atume ujumbe huu wa pekee tunaiona katika kitabu cha Isaya sura ya 24. Sura ya 24 ya kitabu cha Isaya, fungu la 4 linasema ya kwamba dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi, aya ya 5, kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Na kwa sababu hiyo sasa Waadventista wa Sabato Mungu ametuweka kuisaidia dunia. Na anaposema dunia sio miti, hamaanishi magari wala mbuzi wala kondoo, anamaanisha wakazi wa ulimwengu huu, ya kwamba ni namna gani ambayo Mungu anaweza akafanya kazi kwa ajili yao na kuwaokoa. Sasa Waadventista wa Sabato ambao Mungu ametuleta sasa katika ulimwengu huu, ametupatia utume wa pekee sana. Utume huo tunaupata katika sura ya 4 ya kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, nipende kusoma na wewe hii nukuu, ni ya muhimu sana kwa Waadventista wa Sabato. Kwenye paragrafu ya 45, wale ambao wana estate wanaweza kuangalia kwenye software au vitabu vya Kiingereza, inapatikana page 45 au ukurasa wa 45. Unasema kwa namna ya pekee sana, in a special sense Seventh Day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers. To them has been entrusted the last warning for perishing world. On them is shining wonderful light from the world of God, from the word of God. Kwa namna ya pekee sana Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wabeba nuru. Kwa wao Mungu amewapatia maonyo ya ulimwengu unaoharibika, unaoangamia. Na kwao Mungu ameipatia dunia nuru kwa namna ya pekee sana. They have been given a work of most solemn importance. Wamepewa kazi ya muhimu sana, kutangaza au the proclamation of the first, second and third angel's message. There is no other work so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Yaani ya kwamba Mungu ujumbe ambao amewapatia Waadventista wa Sabato kupeleka kwa ulimwengu ni wa muhimu kiasi kwamba hatupaswi kuruhusu kitu kingine kuingilia kati kwa sisi kutangaza ujumbe huu. Ujumbe upi? Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Ni jumbe ambazo Mungu anazipatia ulimwengu ambao unaangamia. Jumbe hizi ni za kutisha, lakini ujumbe huu ni wa haki kwa imani, lakini utasaidia kuiokoa dunia, na ujumbe huu ni wa ukweli wa sasa. Sasa kama Waadventista wa Sabato, kama ambavyo Mungu amekuwa na wajumbe wa kila zama, sisi Waadventista wa sasa ni namna gani tunaweza tukatangaza ujumbe huu? Tunajua kabisa ya kwamba katika miji mingi leo unaweza tu kuona kwa ushahidi mpendwa, ya kwamba kuna maasi mengi, na maasi haya hata nabii mwenyewe anatuambia ya kwamba tunapaswa kukimbia hata kukaa katika miji hii. Haitakuwa salama kwa watu wengi kukaa kwenye miji. Na kwa namna hiyo Mungu anatuelekeza kabisa namna gani tunaweza tukafanya kazi. Utakumbuka ya kwamba Henoko ambaye Mungu alimchukua akampeleka mbinguni alifanya kazi kwa namna gani? Alikuwa akiishi katika ulimwengu ambao ulikataa maelekezo ya Mungu, lakini Henoko alihubiri habari ya haki, alihubiri habari ya hukumu inayokuja. Kwa namna gani? Roho ya unabii inatuambia kwamba alikuwa akifanya visitation, alikuwa akivisit ile miji. Sasa na sisi leo kwa namna hiyo ndio njia ambayo tunaweza kufanya ujumbe huu kuifikia miji mikubwa. Na watu wa Mungu wa kipindi hiki cha sasa hawataifikia miji kwa kukaa ndani yake, lakini kwa kuitembelea. Na kwa namna hiyo Mungu akatujalia kuwa na ministry. Mungu ametusaidia kutengeneza huduma ambayo itaweza kuwasaidia watu. Na mimi ni mwenyekiti wa huduma hii inaitwa True Education Restored Ministries. Na huduma hii kwa neema ya Mungu ipo katika mkoa wa Morogoro, iko nje ya mji. Na huduma hii kwa neema ya Mungu itasaidia watu wengi ambao wanatamani kuikimbia miji, ni namna gani wafanye mafunzo ambayo yanatakiwa katika kipindi hiki cha mwisho. Kuna mafunzo mbalimbali yanatakiwa. Wapi watu wajifunze hata namna ya kupika vizuri? Ni wapi watu wajifunze namna ya kufanya shughuli wakiwa mashambani? Ni sehemu gani watu wapate mafunzo ya true education? Maana elimu ambayo hata sisi tunapewa leo, ili ya kwamba hata watoto wetu wasiingie katika elimu ambayo itawafanya na kuondoa katika mpango wa Mungu. Mungu anaeleza ya kwamba our children, watoto wetu wanapaswa kupewa the true education. Sasa tunamwomba Mungu atusaidie hii institute, the True Education Restored Ministries, iwe ni kitovu na mahali ambapo watu wengi wanaweza wakaja na wakapata msaada namna ya kuishi na kujiandaa na matukio makubwa hasa hasa na ujio wa Yesu mara ya pili. Katika kipindi hiki Roho ya unabii inatuambia pia katika kitabu cha manuscript ya kwamba God's purpose in giving us the three angels message, kusudi la Mungu la kutupatia sisi ujumbe wa malaika watatu ni kuandaa watu kusimama katika kipindi hiki cha hukumu ya upelelezi. Sasa kwa sababu hiyo ndiyo makusudi ya kuanzisha taasisi mbalimbali. Hakuna kusudi lingine, lakini kusudi kubwa ni hilo. Sasa tunao wainjilisti na wapendwa wengine ambao tumeamua kuungana kwa pamoja na kutengeneza hii taasisi inaitwa True Education Restored Ministries. Na kwa neema ya Mungu mpaka sasa tumeweza kupata hekari kadhaa za ardhi, na hata sasa tumeweza kupata na majengo kadhaa ya watu kukaa, na mpaka sasa ujenzi unaendelea wa sehemu zingine za kukaa. Tumeweza kufanikiwa kusogeza huduma ya maji kwa karibu, tumekaa karibu na mto, tunaanza kufanya gardening. Mungu ametusaidia kupata baadhi ya vifaa vya kufanya carpentry na kada mbalimbali za shughuli ambazo Mungu ametuelekeza kupitia kwa roho ya unabii ambazo zinapaswa kufanyika sasa. Tunachokuomba wewe mtazamaji na mpendwa ambaye unafuatilia kwa ukaribu sana matukio yanayoendelea katika kipindi hiki cha mwisho, na ambaye unaangalia na kuona ya kwamba ni namna gani injili, tunajua ya kwamba wapo watu wengi sana ambao wanaipenda kazi ya Mungu na ni mahali gani sahihi pa kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Tunao wito mmoja kwako. Namba moja, tunakusihi ya kwamba tuombee ili ya kwamba njozi hii na maono haya kwa mapenzi ya Mungu yaweze kufanikiwa. Lakini jambo la pili, kama unaweza ukasapoti kazi hii, maana kazi hii sio ya kufanya mtu mmoja, maana sisi tuko kama watano ambao ni founders, tuna brothers ambao ni founders wa hii huduma. Kwa hivyo kwa sisi kwa kuungana pamoja na wewe, kama unaweza ukatusapoti pia, tuna uwezo wa kuitengeneza taasisi hii ikawa miongoni mwa taasisi ambazo Mungu atazitumia kwa namna ya pekee sana kuweza kuikamilisha kazi yake ambayo anatamani kuiona ikiwa imekamilika hapa Tanzania na huenda hata kwa mipaka ya nje ya Tanzania. Taasisi hii inaweza kuhudumia sana. Kwa sasa tunatamani kusimamisha majengo kama workshop, sehemu ya kufanyia kazi. Tunatamani kuwa na baadhi ya madarasa ambayo ni simple houses ya kuweza kufundishia watoto. Tunatamani kuwa na kisima chetu sisi wenyewe, hata sasa tunatumia maji ya mtoni, lakini pia tutakuwa na tunakuwa na camp meetings. Haimaanishi makambi kama yanavyofanywa na kanisa, la, ni vipindi maalum vya kupata mafunzo ya kipekee, mafunzo maalum kwa wiki moja, wiki mbili, ambayo yanawakumbusha watu, ambayo yanatoa mafunzo practical lessons za namna ya kuishi hasa katika kipindi hiki cha mwisho, masomo ya mapishi, namna ya kulima mashamba, namna ya kupanda miti. Kwa kweli tunakuomba ya kwamba kama unaweza ukasapoti kazi hii, kwa sababu ndiyo kazi ambayo tumepewa katika kipindi hiki.
Na zaidi sana ni namna gani unaweza ukatufuatilia. Tuna YouTube channel yetu hapo ambayo inaitwa True Education TER Ministries TV. Hiyo unaweza ukafuatilia mbalimbali video zetu, lakini pia tuna website. Tuna website ambayo inaitwa True Education Restored Ministries.org. Unaweza kutupata hapo, lakini pia kwa namba hizi za simu unaweza kufanya mawasiliano na sisi. Namba hizi za simu unaweza kufanya mawasiliano na sisi 07, unaweza kwa kupiga namba hii unaweza ukatufikia 07.
Rudia upande wa.
Website yetu tulionayo ni www.trueeducationrestored.org, trueeducationrestored.org. Namba za simu ambazo unaweza ukatufikia kwa kutupigia simu ama kwa kutu WhatsApp 0758 97 57 51, lakini pia 0743 4000 35. Kwa kuwasiliana nasi unaweza ukatutia moyo, unaweza ukatuombea, unaweza ukatushauri namna ambavyo tunaweza tukaifanya taasisi hii isimame. Hii kazi sio kazi ya mtu mmoja. Mambo haya kwa wengi hayafahamiki, lakini tuungane pamoja tumalize kazi ya Kristo. Kristo anakuja haraka sana. Mungu akubariki sana. Maranatha.